Ndugu zangu watu wa Njombe, hongereni sana kupata soko zuri la mfano la kisasa. Njombe hii ya leo sasa sio Njombe ile ya siku zile. Ninyi watu wa Njombe, soko lenu hili kulipata, mmepata soko la kisasa. Hata maeneo mengine ya majiji hawana soko kama hili. Ninyi ni kina nani? Soko zuri. Na niwashukuru sana halmashauri ya mji kwa kazi kubwa mlioifanya katika soko hili. Nimshukuru sana mkandarasi na mshauri. Soko hili mkumbuke kwamba mnapoanza kujenga hapa, wakati mko katika ground floor naanza tu, nimekuja kukagua na kutoa maelekezo. Na niliwaambia kazi hii nataka ishe ndani ya muda unaokusudiwa. Leo hii nimekuja, naomba niwaambie wana Njombe, nimeridhika kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa. Soko hili ni soko la kisasa ambayo mimi ninaamini katika soko hili kuna wale watani zangu wengine watakuja kufanya harusi hapa kupiga picha. Mimi ninafahamu kuna watani zangu wengine wako jirani yenu hapo, ukiondoka na gari unafika. Wengine wako kanda ya ziwa kule, sijui kabila lao, sijui kabila gani. Ninaamini hili ni soko la kisasa sana. Katika ukanda huu ninyi mnaongoza kuwa na soko nzuri, ndugu zangu wa Njombe, hongereni sana. Hii ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Miradi hii ni miradi ya mfano. Ndio maana nimewasimamisha wale wataalamu wangu wawili wa injinia. Miradi hii mpaka sasa tumeshatumia zaidi ya shilingi trilioni 3. Miradi hii tumegawanya katika loti 3 tofauti. Kuna miradi tunaotengeneza katika miji takriban 8. Tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 840. Tunagusa Mtwara Mikindani, Mbeya, Arusha, Tanga, Dodoma, Mwanza, Ujiji na Ilemela. Katika maeneo hayo tumeamua kubadilisha maeneo hayo. Tunayajengea miundombinu ya kisasa sana. Ujenzi wa masoko, stendi, barabara nzuri, madampo, kuweka taa za barabarani na kujenga mifereji. Lakini mradi mwingine ni mradi unaogusa manispaa na halmashauri za miji takriban 18. Mradi huu tunatumia dola za Kimarekani zaidi ya shilingi milioni 255. Fedha ya Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 600. Mradi huu na nyinyi wana Njombe mko ndani yenu. Katika mradi huu tunatengeneza barabara za kisasa sana, barabara ngumu za kisasa. Lakini sio barabara peke yake, tunaweka taa za barabarani, tunaweka mifereji. Lakini sio hivyo, sehemu nyingine tunaweka stendi za kisasa. Tunatengeneza madampo, tunatengeneza masoko na kutengeneza master plan. Katika mradi huu tumepata mafanikio makubwa sana nchi nzima. Leo hii kupitia mradi huu tumefanikiwa ujenzi wa soko zuri la Njombe. Pigeni makofi, hongereni sana.